Habari za masikitiko ambazo Amisi Hassani TV tumezipata jioni ya leo au mchana ya leo majira ya hapa Marekani Iowa, ni kuwa Mheshimiwa Ebuela Mtetezi amefariki dunia leo majira ya saa 10 ya jioni huko Fizi, DRC, katika mkoa wa Sud Kivu. Habari za awali zinasema kundi la Wamaimai kutoka Maniema ambao walikuwa wanapanda juu Uvira kwenda kumsaidia Mheshimiwa William Yakutumba, ambao ni Wamaimai wa Buyu, walikuwa na gari mbili aina za Beiben. Hivyo kufika Lweba wakakutana na kamba, kwa maana ya kizuio ambacho Wamaimai wengine wa CNPSC walikuwa pale. Alikuwepo pia Mheshimiwa Mtetezi. Sasa wakakuwa wanaomba njia, mtusaidie njia, tunaenda Uvira kule ku Plan de Ruzizi kwenda kumsaidia Mheshimiwa William Yakutumba, ametuita twende tumsaidie. Kukakuwa na Mkiingereza wanasemaga miscommunication, ina maana kutokuelewana. Wakaomba njia wakakataliwa, wakaomba njia wakakataliwa. Walivyopenda kushuka ili wazungumze vizuri, ndipo kikundi cha Wamaimai wa Mheshimiwa Ebuela Mtetezi wakaanza kushambulia Wamaimai wenzao Wabuyu kutokea kule Maniema. Ndipo majibizano ya risasi yalianza kufanyika, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, Wamaimai kutoka Maniema na Wamaimai wa pale Fizi. Kisa miss of communication, na walizuiliwa, walishindwa kuelewana lugha, ndo tunaongea hivyo. Sasa Ebuela Mtetezi mheshimiwa naye pia alikuwa pale, bahati mbaya masase ikampata na wengine vijana wanne. Taarifa rasmi tutazipata kesho ya kule, kwa maana ya asubuhi ya kule, kujua ni watu wangapi walifariki kwa upande wa Mheshimiwa Ebuela Mtetezi na watu wangapi walifariki kwenye upande wa Babuyu wa Maimai hawa kutoka Maniema. Lengo lao lilikuwa ni moja tu, la kwenda kumsaidia Mheshimiwa William Yakutumba. Sasa wakazuiliwa na wazalendo wa Mheshimiwa Ebuela Mtetezi pale. Hicho ndo kisa ambacho kimempoteza Mheshimiwa Ebuela Mtetezi siku ya leo tariki 14 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2025. RIP. Tumempoteza shujaa mkubwa sana sisi wa Bondo. Nadhani ni pigo sana kwenye hiki kipindi kigumu sana cha vita, tena tumepata pigo kubwa sana ya shujaa wa kivita. Mungu ailaze mahali pema peponi mwili wa marehemu na wengine ambao wamefariki. Lengo letu ni moja ya kwenda kumtoa adui. Bahati mbaya tumejikuta tukimwagiana marisasi sisi kwa sisi. Sina mengi ya kusema, niseme pole sana kwetu sisi wa Bondo wote na watu wa Fizi. Amisi Hassani TV na uongozi wake unatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanamfahamu Mheshimiwa Kibukila Mtetezi. RIP, tutaonana baadaye mheshimiwa. Hii ni pigo kubwa sana kiukweli. Kibukila Mtetezi.